Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kujiridhisha ili kubaini sababu za msingi za viongozi 52 kushindwa kurejesha fomu za tamko la rasilimali na madeni kwa wakati uliowekwa na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria. Daktari Mwinyi ametoa wito huo leo katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Maadili ya Haki za Binadamu, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Alisema katika mwaka wa fedha wa 2020-2021 jumla viongozi 2578 walichukua fomu za tamko la rasilimali na madeni, ambapo viongozi 2556 walirejesha fomu hizo kwa wakati muafaka, huku viongozi 52 wakirejesha fomu hizo nje ya muda uliowekwa.
Uongozi wa tume lazima ujiridhishe sababu zilizowafanya viongozi hawa 52 wachelewe kurejesha fomu na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria wale wote watakaoshindwa kutoa sababu za kuridhisha, ili tusiendelee kulea viongozi wazembe na wasiojali wajibu wao.
Alisema viongozi waliorejesha fomu hizo nje ya wakati uliowekwa ni namna ya viongozi wanaopewa kazi na kuacha kuzifanya, na pale inapotokea wakafanya ukamilisha kwa wakati wanaopenda wao wenyewe. Daktari Mwinyi aliwakumbusha viongozi wote wa umma waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kuhakikisha wanarejesha fomu hizo baada ya kuzijaza sio zaidi ya tarehe 31 Disemba ya mwaka 2021.
Aidha, nachukua nafasi hii kuwakumbusha viongozi wote waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa mujibu wa vyeo na nafasi zao kuhakikisha kwamba si zaidi ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba 2021 wanajaza fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha katika ofisi ya Tume ya Maadili kwa wakati uliowekwa kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Daktari Mwinyi aliutaka uongozi wa taasisi hiyo kuendelea kushughulikia malalamiko yanayowasilishwa na wananchi kuhusu matumizi mabaya madaraka, udhalilishaji, mgongano wa kimaslahi na tuhuma za rushwa na wizi pamoja na vitendo visivyoridhisha katika jamii, naye akaahidi kuzifanyia kazi kwa haraka.
Endeleeni kushughulikia malalamiko yaliyowasilishwa na wananchi yanayohusu matumizi mabaya ya madaraka, udhalilishaji wa kijinsia, mgongano wa kimaslahi na tuhuma za rushwa na wizi pamoja na vitendo visivyoridhisha katika jamii. Nami nawaahidi nitaendelea kuzifanyia kazi kwa haraka taarifa mtakazoziwasilisha kwangu.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman aliwataka wateule wote wa rais kufuata mwenendo wa kiutendaji wa kiongozi huyo pamoja na kumsaidia kikamilifu ili kufanikisha azma ya kuijenga Zanzibar kwa kuzingatia uzalendo, uwajibikaji na uadilifu.
Tukitengeneza awamu ya 8 ikiwa na mafanikio, basi ni sisi tuliko ndani, na tukiharibu tunaharibu sisi. Tufuate mfano wa Mheshimiwa Rais wetu, kila asubuhi, kila jioni, kila usiku yuko kazini, na sisi ni wajibu kumsaidia katika swala zima la kuijenga Zanzibar ili iweze kung'ara na iendelee kuneemeka kiuchumi na kijamii, ili Mwenyezi Mungu atujalie siku moja na sisi tu miongoni mwa nchi tajiri duniani, na inshallah tutafika.
Mapema mwenyekiti wa Tume ya Maadili Viongozi wa Umma Asa Ahmada Rashid alisema kauli mbiu ya maadhimisho hayo isemayo piga vita rushwa, heshimu haki za binadamu, uadilifu na uwajibikaji kwa maendeleo ya uchumi endelevu, inabainisha namna viongozi wa umma na wananchi wanavyopaswa kuwa ili kupata maendeleo ya kweli ya kiuchumi.
Wizara imo katika hatua za kuzifanyia marekebisho sheria za taasisi hizo ikiwemo sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, sheria ya maadili ya viongozi, pamoja na kukamilisha mapitio ya sera ya utawala bora. Matarajio yote ni kwamba marekebisho na mapitio hayo yatakamilika mapema iwezekanavyo ili kuimarisha misingi ya utawala bora, maadili na kuziba mianya na vitendo vya rushwa kwa manufaa ya taifa hili.